Hii ni 2018 na sisi ni Habari Kwanza. Bwana 2018 na sisi ni Habari Kwanza. Piga story na wana bado. Niko na mwanangu hapa, conductor daladala Tumaini Sakalilo. Mambo vipi? Fresh kabisa.
Fresh ni aje? Kama kawaida.
Baridi mwanangu, na swali langu la kisoro, naomba nisaidie jibu. Kwa nini mtu anaishi Tanzania hazikwi Kenya?
Da, kwa sababu mimi na yani kwa mimi uelewa wangu kwamba ni kwamba yani Kenya, Mkenya atazikwa Kenya, Mtanzania atazikwa Tanzania tu hapa hapa.
Sasa kwa nini sasa mtu anaishi Tanzania hazikwi Kenya?
Basi yani kwamba ni kutokana na mimi naona yani kwamba ni jamii yetu ndio inavyoamua kwamba iwe hivyo.
Kwa jamii ndio inaamua kwamba Mtanzania anaishi Tanzania hazikwi Kenya.
Kwamba
Kwa nini?
azikwe Tanzania.
Ya sasa hebu niambie sasa kwa nini wanaishi yani sawa jamii, yani sababu gani sasa iliyofanya kwamba mpaka jamii iamue kwamba mtu anaishi Tanzania asizikwe Kenya?
Kwanza Kenya mimi ninavyoona kwamba kwanza wale wana jamii yani wana asili ya ubaguzi kwanza yani. Wao kwanza wao kwa wao pale basi pana makabila mawili. Wao kwa wao kwanza hawaelewani. Sasa na Mtanzania akienda pale mbona lazima kwamba hata kwamba anakuwa ametengwa sana Mtanzania na anaweza kaa yuko pembeni kwamba Mtanzania akae na Mtanzania mwenzie. Mkenya atakaa na Mkenya mwenzie. Kwa mfano wale wa makabila jingine silifahamu, na wafahamu tu Wajaluo. Mjaluo anakaa na Mjaluo mwenzie. Alafu na Mkikuyu sijui nani sijui nani anakaa na wenzie. Kwa hiyo ndio hivyo, ndio maana yake kila mmoja ana poa.
Kwa Mtanzania anaishi Tanzania hazikwi Kenya kwa sababu makabila tofauti.
Makabila tofauti, afu kwanza wana ubaguzi wale, yani wana wa ubaguzi sana.
Au sio? Bwana umeticha sana bro. Kama kawa kama dawa, habari kwanza hii ya 2018.
Leo tuna swali moja tu, ni swali la kuchekesha kidogo. Mtu ambaye anaishi Tanzania kwa nini asizikwe Kenya? Sasa tutakwenda kuwasikiliza mmoja baada ya mwingine atuambia nini. Twende. Mambo vipi kaka?
Safi.
Jina nani?
Karim.
Bana, mtu anayeishi Tanzania kwa nini asizikwe Kenya?
Hiyo sijajua kwa nini azikwe Kenya.
Haujui kwa sababu gani? Yaani mtu anaishi Tanzania kwa nini azikwe Kenya?
Hawezi kwenda kuzikwa Kenya wakati Tanzania kupo.
Kwa Tanzania ni kwake, hawezi kuzikwa. Nashukuru brother.
Poa poa.
Kaka habari?
Safi, habari.
Jina?
Pascal Modesto Mwamgiga.
Mtu anayeishi Tanzania kwa nini asizikwe Kenya?
Kwa sababu ni mzaliwa wa Tanzania.
Nashukuru. Kaka mambo vipi?
Poa, mambo vipi, habari yako?
Jina nani?
Kwa jina naitwa Cheo Jumanga.
Sawa. Mtu anayeishi Tanzania kwa nini asizikwe Kenya?
Unajua kwa kisheria kama sheria jinsi ilivyo, sawa. Kule ni nchi nyingine, sawa. Then na huku ni nchi nyingine, kwamba Tanzania ni nchi nyingine na Kenya ni nchi nyingine. Sasa katika sheria zetu haziruhusu wa Kenya yuko Tanzania then ana uraia wapi wa Tanzania, anaweza vile vile akazikiwa Tanzania huko.
Kwa mtu anayeishi Tanzania hawezi kuzikwa Kenya. Ndio au hapana? Sawa.
Anazikwa endapo tu huyo raia wa Tanzania yuko Kenya, ana uraia wa Kenya.
Nashukuru sana blaza, nashukuru.
Kwa hamna noma.
Kufa.
Yaani Mtanzania anayeishi Tanzania kwa nini asizikwe Kenya?
Kwa nini asizikwe Kenya? Hiyo mimi sija nani, lakini nahisi ni swala linalohusiana sana na tamaduni na nini. Kuna watu ambao wanaamini mtu labda ambaye amezaliwa sehemu fulani anatakiwa akifariki azikwe sehemu ambayo amezaliwa.
Kwa nini asizikwe Kenya kama anaishi Tanzania?
Hawezi kuzikwa Kenya kwa sababu Mtanzania ni mtu aliye hai. Huwezi kusema Mtanzania afu amekufa yani.
Ni bwana, shukrani sana. Umetisha. Habari Kwanza 2018 na mimi ni Emmanuel Hayuma.
Ni mtu anaishi Tanzania hazikwi Kenya?
Kwani mtu
Anaishi Tanzania hazikwi Kenya.
yani hapo sielewa vizuri, kwa sababu kwanza sisi si wa Tanzania na hawezi akaenda kuzikwa Kenya, kwa sababu hata vile hali halisi ya Tanzania ilivyo na Kenya ni tofauti.
Wewe si kiongozi wa East Africa?
Ndio.
Si ndio? Klabu ya vijana wa Afrika Mashariki. Sasa kwa nini mtu anaishi Tanzania hazikwi Kenya?
Mtanzania mwenye uraia wa Tanzania
Kwa nini anayeishi Tanzania kwa nini hazikwi Kenya?
Hazikwi Kenya. Kwa sababu kwanza kabisa, kwa sababu mtu mwenye uraia wake tunasema kwamba sheria zitakazokuja kuapply kwa ajili ya mazishi ya huyo mtu ni zile sheria ambazo za nchi ambako mtu anakotokea, ambako kuna tunasema domicile.
Okay. Kwa hiyo mtu anaishi Tanzania hazikwi Kenya kwa sababu ya?
Wewe una mambo yako.
Hamna, swali jepesi tu, yani kwamba mtu anaishi Tanzania, si ndio? Kwa nini azikwe Kenya?
Mtu anayeishi Tanzania kwa nini?
Kwa nini azikwe Kenya?
Sasa ngoja kwanza, hapo kuna mtego mmoja.
Azikwe Kenya?
Huyu mtu anaishi Tanzania alafu akazikwe
Kenya.
Unazungumzia marehemu au unazungumzia
Swali linasema hivi, mtu anaishi Tanzania azikwe Kenya?
Huyu mtu azikwe Kenya kwa sababu anaishi.
Bwana umetisha sana mwanangu.
Leo una maziwa au una nini?
Bwana leo maziwa hatuna, lakini kwa sababu sisi tuko sponsored na Asas Dairies, ndai pakti moja ya maziwa.
Haina shida
Au sio? Pamoja sana ndugu yangu. Japokuwa jitahidi ukata kona nyingi sana.
Maana nilianza kuona kama wewe haupo kisheria zaidi.
Au sio?
Ila ulikuwa
Tisha sana babu.
Kimaziwa ya.
Bwana Eriki hapa kisha kupa jibu. Unahisi jibu lake Kapuyanga au ndo lenyewe? Weka comment yako hapo chini. Sisi ni Habari Kwanza. Chao.